Asma kaweza kujibu juu ya hiki ambacho Carrymastory bwana amekizungumza baada ya kuwa ameingia live kuhusiana na vitu mbalimbali kuhusu Asma, kidai kuwa Asma kumhusisha katika skendo ya V kutoka kimapenzi na Diamond, kwamba yeye ndo alipeleka umbea kwa Ankoti. Ankoti ndo hivyo sijui akafikisha kwa Nandy, Nandy ndo hivyo akapeleka kwa Zuchu, Zuchu akawa amemind. Kwa mujibu wa Maimartha ni kwamba Zuchu akampigia Kiredio na V na kumwambia V akae mbali na Diamond na akamwambia Kiredio kuwa msisitize mwanamke wake aachane na mwanaume wake. Maimartha akasema Kiredio akapiga ukunga kama ambulance. Lakini pia Asma kuwa na Ndaro kimapenzi, Carrymastory amezungumza kuhusu hilo. Sasa Asma bwana amejitokeza hapa mtuhumiwa kujibu juu ya hiki ambacho Carrymastory amekizungumza. Sasa nadhani tumsikilize hapo Carrymastory alafu nikusogezee kitu gani ambacho Asma kajibu na maoni ya watu wanasema nini.
Wamekula bata, wamekula kila kitu, akarudishwa Bongo, wakaachana. Hajakaa wiki hizi kapata mwanaume akamuolea, akamtolea mahari milioni 10 na akamuoa. Au anatumia kizizi yule mtoto. Asma na Ndaro, nimesikia Asma na Ndaro kisirisiri wanakaa pamoja Goba. Hiyo ndo niliyosikia. Sasa sijajua ni kweli au ni utani. Asma na V hawaongei kwa sababu Asma alikuwa ataki Kiredio arudiane na V. Anamwambia, amemchana kabisa kwamba mwanamke anakupelekesha haumwezi, achana naye, wewe tafuta mwanawake mwingine, mbona wanawake wako wengi tu. Au alikuwa anajipigia pasi, anataka akae ile nafasi. Kajala mjamzito, Rose tushasema Kajala ni mjamzito, na mwaka huu Harmonize kamtangazia ndoa baada ya kumwambia yeye ni mjamzito. Asma na Ankoti, Asma alienda kumwambia Zuchu umbea kwamba Ankoti akikaa na Nandy anakusema kwamba V kapangiwa, kapewa kodi na Diamond. Haya, nimeshafafanua kwa ufupi. Ukiwa mapema unapata umbea vizuri, yani nawadisia vizuri, pointi hadi pointi, siachi chochote. Karen kapeleka hapo mazo. Karen yupo. Asma na tena kiukweli sijui. Mimi sitaki kuongea kitu ambacho hata sijakisikia kikiongelewa. Ngojeni nifuatilie, nitampigia jasusi atanipa kuna nini kinaendelea kati ya huyo Asma na Tina. Siwezi kuongea mikutunga, hata si leo natungaje sasa hapo. Nataka nyenyewe sijui kini acho wagombanisha. Millard Ayo na Frida jamani, nisema Millard Ayo alikuwa anafanya kipindi na Mina, mkasema Millard Ayo na Mina. Sasa hivi anafanya na Frida, amesema hapana sijasikia hiyo. Walikuwa wana discuss Ankoti na Nandy, wanamsema kwamba na sio kumsema, ila wanaongea tu kama umbea mwingine watu wanavyoongea. Kwani sisi hatuongee kuhusu V kupangiwa na Diamond? Kila mtu anaulizana. Jamani, hivi ni kweli V kapangiwa na Diamond kapewa kodi? Sasa kwenye hiyo kupewa kodi iko hivi. Wakati wamegombana pale hawaongei vizuri na Kiredio ndo alipewa kodi, na wakati wa kurudiana Kiredio na V, V alimpa principle zake mpya Kiredio kwamba wakati wanasoma alikuwa anaishi hostel, anaenda kwa kuishi kwa Kiredio. Baada ya kumaliza chuo na ile kugombana, akasema mimi sasa hivi nataka kwenda kupanga, sitaki tena kuishi kwako, kila mtu awe na kwake, kila mtu awe anatokea kwake. Ndo story iko hivyo. Sasa swala la mimi Diamond kumlipia kodi V, mimi sikulichukulia vibaya kwa sababu nilitafuta nani mwenye source ya hiyo story tu, mtu anayejua kwamba kweli V kapewa kodi na Diamond. Nikaja kutafuta source imetoka kwa nani hii story, ndo nikajua kwamba hii imetoka hapa kwa fulani, ambapo ndo alikuwa anamdiscuss Uncle T na nani, ndo alikuwa anadiscuss. Sasa Nandy kaipata vipi? Ndo nikawa natafuta hiyo story, ameipataje Nandy ya nani V kupangiwa na kulipiwa kodi na Diamond. Nikaja kugundua V mwenyewe ndo alisema hiyo story kwa Nandy. Haya, nimeshawafungulia kodi yote hiyo hapo. Mchekesha alisema Dina, mchekeshaji content creator. Mimi sichekeshi, alisema Uncle. Sasa nabishana tena na mimi ambayo na nini nazo jamani kwenye simu. Mbona wabongo mnapenda kunibishia? Mimi mkinibishia naondoka, sababu mimi nawapa story ambazo zipo zinazunguka. Sijasema nazitoa mimi kichwani. Mimi nawapa story ambazo zinazunguka kwa wambea wote jamani. Ukienda kwa Maimartha ndo hivyo hivyo. Na Maimartha, ngoja niwaambie, Maimartha sio kwamba anaingia story za uongo, ni za kweli. Yaani zinakuwa zinazunguka, lakini we mwenyewe ukipokea story lazima uichuje.
Kama mimi nikipokea story lazima nitafakari, niangalie imeanzia wapi, inaishia wapi, sijui nini. Na kwa nini Asma alimwambia Zuchu hiyo story ya V kuna nini kwamba wanamsema kule hivi na hivi na hivi. Yaani nimesikia kwamba Asma.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza Carrymastory, Asma amejitokeza hapa kwenye comment section alafu na kuweka emoji za kucheka kweli kweli. Akaweka emoji za kucheka kweli kweli. Hii inamaanisha kuwa labda anachokizungumza Carrymastory sio cha kweli. Sio cha kweli. Labda anachokizungumza Carrymastory ni uongo kuhusiana na skendo hizo mbalimbali kuhusu Asma, kuwa Asma haelewani na Kiredio kwa sababu Asma alitaka V asirudiane na Kiredio. Lakini pia Asma yuko na Ndaro. Asma alipeleka umbea wa V kutoka na Diamond na vitu kama hivyo kadha wa kadha. Sasa hapa Asma kucheka, hii inamaanisha kuwa inawezekana vitu ambavyo Carrymastory amevizungumza huenda sio vya kweli. Huyu akaja akasema kaja kutoa ushuhuda. Yeye anasema Asma ya kweli hayo bi mzuri. Kwa sababu kwamba Asma ila bora ulimwambia Kiredio ukweli. Kwa sababu kwamba Asma kesi ishakuwa ngumu. Huyu anasema Asma manake kwanza hapo ncheke. Huyu anasema Asma utakoma mbona? Huyu akaja akasema Asma na Remi wa kudeka. Huyu anasema Asma tuna taarifa zako hata wewe ambazo huzijui show. Huyu akaja akasema Asma nimeumia sana kama ni kweli yule Muha ni bahili kweli kweli. So hapo anamwambia Asma kuwa eti Ndaro ni bahili kweli kweli. Ndaro ni bahili kweli kweli. Haya bwana. Haya, huyu anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba nimeumia sana kama ni kweli maana yule Muha ni bahili. Wakamerudia comment. Huyu anasema mwenyewe anacheka tu. Huyu akaja akasema Asma, hebu tuambie bwana ukweli vipi? Huyu anasema Asma, lakini wewe na Mama Chanja ndo mnapendezana kuliko ule ukoo mzima. Wewe na Mama Chanja ndo mnapendezana kuliko ule ukoo mzima. Ukoo mzima ndo akina nani hao jamani? Haya bwana. Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Huyu hapa anasema kuwa Asma we naye na sura lako kama kokoto kutwa kuchonganisha watu tu. So kuna watu ambao wamemwamini Carrymastory, lakini kama huyu hapa anasema huyu dada aga ni muongo muongo bwana. Na kashepu kake kama mabegi ya Trump, wanamwambia Carrymastory. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyu? Anasema du, Carrymastory kweli ni kiboko aisee. Huyu akaja akasema kila kitu anakijua. Huyu anasema kila mtu ana jasusi sasa hivi, bongo mchawi bando tu. Kwamba bwana bongo mchawi ni bando tu. Ukiwa na bando kila kitu kimeisha. So ndo hivyo. Hizo ni baadhi ya replies hapa kwa Asma.